Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri kabisa kuhusiana na Lissu, namna ambavyo alikuwa amesema kwamba kuhusiana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo taarifa zinaeleza kwamba kuna mambo ambayo yanaendelea mabaya kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa John Mrema alikuwa ameweza kuja kutoa ufafanuzi na kupinga na kuandika moja kati ya barua ambayo ilikuwa inapinga maelezo ya Lissu. Sasa mchungaji Peter Msigwa kama ameweza kuwakutanisha kati hivi na kuweza kuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X. Yeye ameandika haya yafuatayo, anasema hapa ni Mrema amemjibu Lissu au Chadema imemjibu Lissu. Chadema kwa sasa ni shamba la bibi. Matamko ya chama ya aina hii yanapaswa kuwa ni matokeo ya vikao vya chama. Chadema haijafanya kikao chochote hivi karibuni. Kwa kuwa Mrema ni muhuni ndani ya taasisi, ameamua kujiandikia tamko alilolipata jina la chama. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekizungumza mchungaji Peter Msigwa, licha kwamba watu wengi pia wamekuwa wakionekana kuweza kumtupia lawama. Sasa nikusome comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu wa kwanza sema hivi, ulisahau nini huku kwetu wewe? Unafuatilia Chadema kwa ukaribu, unadhani unasaka Diamond Members Card ya chama. Tulisema mshono basi mwakani CCM wakupe chaka wakutumie wewe. Wakusha kuchokoza sana, ndo maana unajua uzee ni umri au mawazo mengi yasiyo na majibu ya haraka. Mwingine sema fanya siasa kwenye chama chako, achana na Chadema, waendelee na siasa zao. Ulishatoka huko, wewe ni mjanja. Waache wajinga waendelee na ujinga wao basi. We need content to move forward our nation, not propaganda. Mwingine akasema kwamba na hiyo ndiyo siasa, kwani Lissu tamko lake ni la vikao vya chama. Mzee Msigwa, hii ndiyo aina ya siasa na ndio utamu wa siasa ulipo, na hii ndiyo Chadema tunavyoipenda. Weka hoja, bandua hoja, safari inaendelea, sio wewe uliokimbia hoja na roho mbaya na kisa mkate. Mwingine sema wewe Msigwa, mambo ya dini yalikushinda ukaenda Chadema, kwa kuwa una tamaa ukahamia CCM. Mbona Chadema wanafuatiliaga hivyo? Au kuna kitu chako ulishakisahau huku ndicho ambacho unakiendelea kukipigia mchapuo? Kwa hiyo maoni yamezidi kuwa mengi sana, kila mmoja akiendelea kutoa maoni yake kuhusiana na namna ambavyo mchungaji Msigwa amekuwa akikisafisha ipasavyo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ezekiel Mtegere, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.